Yes, bwana, hizi ni stori za town kutoka hapa Global TV, ambapo leo ni siku ya 4 kutokea mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini. Namzungumzia Goodluck Gozbert kuachia wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la Nibadilishe. Na kama wewe umepita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, basi utakuwa lazima umekutana na video hiyo hapo. Sasa wimbo huo bwana umezua mitazamo mbalimbali kwa mashabiki na wadau wa muziki wa Injili. Sasa wengi wanaikosoa kwa madai kwamba haiendani na maudhui ya kidini, yani haijakaa kikanisani kanisani, na badala yake wanafananisha na maudhui ya Bongo Fleva, na wengi wanadai kwamba staili zilizochezwa kwenye wimbo huo zinaendana sana na staili ambazo wanacheza wanamuziki wa Bongo Fleva. Sasa wengine bwana wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba mwanamuziki huyu sasa anataka kama kumfuata msanii kutoka nchi jirani, namzungumzia Willy Paul ambaye zamani alikuwa ni mwanamuziki wa miondoko ya gospel, lakini baadaye akahama na sasa hivi ametokomea kwenye Bongo Fleva. Yes, sasa inawezekana wewe pia ni mmoja kati ya watu wanaopenda sana muziki wa gospel, au pia umepita kwenye hiyo video na una maoni yako. Sasa weka comment yako hapo chini, then mimi nitapita na baadhi ya comment ambazo zinaonesha namna ambavyo watu wameupokea wimbo huu hapa. Kwenye moja ya comment ambazo zimeandikwa chini ya video ya wimbo huu inasomeka hivi: ujumbe uko sawa, kwanza hapo pa kusinzia umenionea, but hiyo dansi haiendani na gospel pia. Yaani ukisikia wimbo ni gospel but video no. But I love your song so much, huwa zinanijenga sana. Comment nyingine, hivi ni mimi niliyegundua wimbo huu biti kama ile nyimbo ya Davido, assurance ya style za uchezaji kama Willy Paul ama nini? Lakini comment nyingine bwana inasomeka, kazi ina reflection ya Bongo Fleva 100%, Mungu hayupo bro, really? Na komenti nyingine bwana kutoka kwa wadau wa mziki huu wa gospel inasomeka hivi: nilipata bahati ya kuona video hii na kusikiliza audio hii kabla haijaachiwa. Nikasema no, huyo sio Gozbert niliyemzoea. Kifupi ni kwamba Gozbert yuko na stress mingi. Anataka kufanya Bongo Fleva lakini anahofia mashabiki watampokeaje. Yeye na meneja wake wanashauriana taratibu waanze kama Willy Paul. Na komenti ya mwisho mimi kukusomea inasomeka hivi: da, kama umeona dancing style ya WCB kanyaga na nyonga uno kwenye gospel, mwambie jirani yako unakumbuka nyimbo nzuri ya Mwasongwe. Yes, hizo ni baadhi ya comment ambazo zipo chini ya video hii. Sasa wewe mtazamaji wa Global TV, weka comment yako hapo, unaonaje, mtazamo wako ni upi kuhusu video hii? Then next time mimi nitapita nayo. Mimi ni Kisa Daniel, endelea kutazama Global TV.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonfa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.